Zaliwa pamoja na kuwa leo ni diwani na ujanja wangu wote kuambiwa maji ni ya Mungu, lakini vifaa ni vya mzungu. Katika slogani hii imenipanua, na ndio maana kwenye Biblia imesema ninawapa bustani muitunze. Kwa Mungu alitupa bustani ya maji tuitunze. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitoe ushauri kwa watu wa TFS, watu wa mazingira. Ushauri wangu mahususi kwa niaba yangu na wananchi wilaya ya Ludewa kwa ujumla, ili kuendana na hii insha ya mkuu wa wilaya aliyoianzisha na watu wa RUWASA iendane sambamba na utekelezaji. Tunapokwenda field kwenye utekelezaji, tunaomba tuwe na ushirikishwaji wa pamoja. Leo madiwani tumekuja hapa, lakini kwenye operation tunapokwenda kwenye kampeni huko msituni kwa ajili ya mazingira na mambo ya misitu, tutoe taarifa mapema, kwa sababu miaka ya nyuma wananchi wetu walikuwa kidogo tulikuwa hatuelewi, lakini miaka hii sasa tunasema sayansi na teknolojia, wananchi ni waelewa sana, haihitaji tutumie nguvu kubwa sana. Mfano, wako watu wetu wanapasua mbao kule msituni. Zamani mnatoa vibali kwa magogo yale yaliyodondoshwa chini, lakini kuna muda mwingine mtu anaweza kaenda kwa njia za panya. Sasa inatokea bahati mbaya, wamekuja watu TFS, sizungumzii kwa Ludewa, maeneo mengine kwa kumekuwa na malalamiko. Unaona tayari kurupushani ziko msituni, mtu anakimbia huko na mwisho wa siku hakuna anachokifanya. Hii ni elimu itolewe kwanza, tuwashauri watu wetu wapewe elimu kwamba hii hapa ni banki, watu wanaweza kaelewa zaidi, na mwisho wa siku tukasaidiana swala la kushauriana hilo. Jambo la pili, mkuu wa wilaya pamoja na wadau wetu, elimu hii ni nzuri sana, na kama ni nzuri sana, ombi langu leo nilikuwa nafikiri tungewezeshwa na vitini ili viweze kutusaidia zaidi. Tulikuwa tunaandika hapo, ghafla inahamia ukurasa wa pili, watu tumesha ajenda imeshapotea maandishi huko. Kwa hiyo tuandalie vitini tuondoke navyo, na najua wadau, hili ni jambo la muhimu sana, swala la vitini. Lakini jambo jingine ni kweli sehemu ambako kuna maji ya Mungu, vifaa vya mzungu, tunaletewa vifaa vingi sana. Serikali tumesikia imetoa mabilioni mengi kwenye mradi wa maji, lakini mwisho wa siku maji kule hakuna. Yaani nachukulia mfano kule Mapetu, mwaka tumeenda kuangalia mradi wa pale, vifaa ni vizuri, maji chemchem, maji ni machache sana. Tutafanyaje? Ni kweli mzungu ameleta nini? Nani vifaa. Mungu ameleta maji, miundombinu yake ya kuzalisha maji ni michache, haiwezi kutoa maji mengi. Lakini mfano kwenye kata yangu vifaa vya mzungu ni vichache, maji ni mengi. Madua atakuwa shahidi na kina Lubanga hapa Grey. Tumejenga mradi wa maji Ludenje, vifaa ni vichache, tunaweka maji yana kasi kubwa, yana pressure kubwa sana. Wanaenda wataalamu leo, kesho maji yameshapasuka tayari, yameshapasua mabomba. Kwa mwisho wa siku kuna athari. Tunajifunza changamoto ni nini? Mungu ametupatia maji, vifaa vya mzungu maana yake ni vichache. Ninaposikia mabilioni mabilioni, mmege na mengine mtupatie kwenye maji mengi, tukaongeza vifaa. Hapo ningetegemea watu ambao wana miradi wangepiga makofi kuongeza ari na wa mazingira haya. Lakini jambo